Msikilizaji wangu, kumekucha kwa siku hii, naye MwAnA kWeTu kiguru na njia hadi kazini kwake. Kwa desturi, MwAnA kWeTu hubeba begi lenye vifaa vyake vya kazi likiwa na vifaa tele. Kwa hakika siku hii hakufanya hivyo kwa kuwa hakukuwa na umeme. Ndugu yangu, siku hizi umeme ukikatika hakuna kazi, wazungu wanasema no job.
And you have made us feel so strong. Jabulani, Jabulani, the people sing and dance. Jabulani, there's always just a chance. Jabulani, for you
Akafika kazini, akaweka saini katika kitabu cha mahudhurio na kutoka kuelekea pahala fulani palipokuwa na watu kadhaa, watu wazima zaidi ya MwAnA kWeTu.
and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani.
Nuhu mtu wa Mungu,
Alitengeneza safina kubwa ya kutosha wanyama wote, ndege na hata watoto wake.
jamani, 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 Nuhu kaambiwa na Bwana Mungu, kwani
Tengeneza safina sababu ya watu wamenitendea maovu.
Nuhu mtu wa Mungu,
Alitengeneza safina kubwa ya kutosha wanyama wote, ndege na hata watoto wake.
jamani, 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 Nuhu kaambiwa na Bwana Mungu, kwa sababu
Tengeneza safina sababu ya watu wamenitendea maovu.
Nuhu alifanya kama vile alivyoagizwa na Bwana.
Akaitengeneza safina kama Bwana alivyomwagiza. Wengi walimcheka Nuhu, lakini hakujali.
tazama safina ilipokwisha, madirisha ya mbinguni
Msikilizaji wangu, kumbuka MwAnA kWeTu anatoka kwake, masikioni mwake alivaa kifaa cha kuongezea sauti akiusikiliza wimbo wa Nuhu uliotungwa na kuimbwa na Tumaini Shangilieni Kwaya wa kanisa la Anglican la Mtakatifu James Arusha mjini.
kaanza kulia wakisema, Nuhu tufungulie, kwani Nuhu tufungulie, kwani ndege nayo mali vyote vyangamia. Baba Nuhu, Baba Nuhu, vyangamia, Nuhu. Nasi watu wa leo
Mwokozi Yesu akirudi kuja kuhukumu hii dunia.
asitukute tukiwa bado kwenda naye,
Hatujajiandaa kwenda naye huko kwenye makao yale ya milele.
nasi watu wa leo Bwana Yesu
Jiweke tayari kumlaki Mwokozi Yesu akirudi kuja kuhukumu hii dunia.
asitukute tukiwa bado kwenda naye.
Hatujajiandaa kwenda naye huko kwenye makao
Tazama safina ilipokwisha, madirisha ya mbingu.
Alipofika katika kundi hilo walikuwapo watu watano. Miongoni mwao watatu salamu ilikuwa habari zenu, lakini wawili walipewa haki yao ya shikamoo. Ndugu hawa wakajibu marahaba, huku mmoja akiongea maneno haya: hapa nimeajiriwa mwaka wa 2004 kwa ajira ya kudumu. Wakati maneno haya yanazungumza juu ya ajira ya kudumu, MwAnA kWeTu akakumbuka kuwa hata yeye aliajiriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Novemba 29, 2004, wakati huo akiwa kama afisa elimu msaidizi daraja la tatu, na barua yake hiyo kusainiwa na ndugu AR Matagi kwa niaba ya katibu mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, akitakiwa kuripoti kabla ya Disemba 14, 2004 shule ya sekondari Isimani Tarafani. Haya msikilizaji wangu yanafikiriwa akilini mwa MwAnA kWeTu baada ya yule ndugu kuzungumza juu ya yeye kuajiriwa mwaka wa 2004. Jamaa huyu anaendelea kusema, yaani ile tulipopokelewa tu, kesho yake akafika mkurugenzi wa maendeleo ya michezo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaitwa Henry Ramadhan. Tukampokea vizuri, akasema jamani, ninatokea wizarani Dar es Salaam na nina mazungumzo na nyinyi, na tutafanya haya mazungumzo wakati wa kula chakula. Kwa sasa nakiahirisha kikao hadi wakati wa chakula. Sasa hivi nimenunua mbuzi, achinjwe, aandaliwe vizuri na wapishi wa serikali, alafu tule pamoja, kisha na mimi niseme kilichonileta. Watu wakatawanyika muda huo huo.
Tukaambiwa na Bwana Mungu, Ifani Nuhu mtu wa Mungu.
Kumbuka msikilizaji wangu, MwAnA kWeTu alifika hapo huku anasikiliza ule wimbo wa Nuhu wa Tumaini Shangilieni Kwaya. Wimbo unaendelea kuimbwa huku spika ziko masikioni. Jamaa akaendelea kusimulia kuwa chakula kilipoiva, wakaitwa watumishi wote wenye ajira za mikataba na ajira za kudumu. Wakasalia chakula chao, alafu wakala vizuri. Walipomaliza tu ukumbi ukafanyiwa usafi, wakapumzika kwa dakika 15, alafu wakarudi kikaoni. Marehemu Henry Ramadhani, kumbuka hapo alikuwa mkurugenzi wa maendeleo ya michezo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akasema maneno haya.
I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always take a chance at Jabulani.
Mwaka wa 1999 kuna mtumishi mwenye ajira ya mkataba mlinzi alishtakiwa mahakamani kwa tuhuma za wizi wa jenereta. Kesi ikaenda mahakamani ikasikilizwa, na miongoni mwa mashahidi ni mpishi na afisa manunuzi wenu. Tamati akafungwa miaka 5 jela. Leo nimekuja kuwaambieni yule mlinzi alionewa. Mlitoa ushahidi wa uongo. Nimetoka kuiona familia yake, maana baada ya kumaliza kifungo alifariki dunia. Jamani, hivi vitu vya maisha ya dunia ni vya kupita. Kuweni wa kweli. Waliofanya haya ni mpishi na afisa manunuzi. Hapa mnaweza kumlaumu hakimu, lakini yeye hana kosa. Hakimu hakuwepo tukio lilipokuwa linafanyika. Mimi na nyinyi tulitakiwa kuwa wa kweli, si ukweli kwa mahakama tu, bali ukweli mbele ya Mungu.
Nimekuja kula chakula na nyinyi kama toba, sisi sote tuliokuwapo katika taasisi hii na mimi kiongozi wenu wakati huo tutubu. Jamaa anayesimulia haya ambaye ni mtu mtulivu sana akasema, tunashangaa hapo, sisi ni wageni, tunashangaa kumbe serikalini kuna viongozi kama huyu, viongozi wazuri kama huyu. Tulikuwa hatujui habari hizi. Kumbuka jamaa anazungumzia hali ya kikao kile alichokuwepo huyu mkurugenzi Henry Ramadhani. Jamaa anasema wakazungumza kimoyomoyo kwamba kwa nini tulianza kazi katika taasisi binafsi? Jamaa huyo anayesimulia mbele ya MwAnA kWeTu akasema, uongozi sio vyumba, uongozi sio madarasa, uongozi sio kusoma, uongozi ni kuwa na moyo mwema kwa kila aliye mbele yako. Jamaa hao wakamwaga MwAnA kWeTu kuwa wanakwenda kwenye kikao na wao kuondoka zao. Kwa faida ya msikilizaji wa MwAnA kWeTu, kwa kifupi niseme tu juu ya Henry Ramadhani ni nani. Huyu jamaa ni ndugu na Askofu John Ramadhani ambaye marehemu sasa, ambaye aliwahi kuwa mkuu wa kanisa la Anglican la Tanzania. Ndugu yake mwingine huyu jamaa ni Jaji Agustino Ramadhani ambaye aliwahi kuwa jaji mkuu wa Zanzibar na jaji mkuu wa Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa wote ni Wakristo wa Anglikana kutoka Zanzibar. Kwa hakika ndugu yangu, msikilizaji wangu, umemfahamu kwa kifupi huyu Henry Ramadhani ni nani. Ndugu zake ni hao wawili, Jaji Agustino Ramadhani na yule Askofu John Ramadhani.
Nuhu alifanya kama vile alivyoagizwa na Bwana.
Akaitengeneza safina kama Bwana alivyomwagiza. Wengi walimcheka Nuhu, lakini hakujali.
Tazama safina ilipokwisha, madirisha ya mbinguni yalifunguliwa.
Nazo chemchem za maji zilifunguliwa, maji yalijaa kila sehemu ya nchi.
Hizo ndipo wakaanza kulia wakisema, Nuhu, tufungulie, kwani Nuhu, tufungulie.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kila mmoja katika utumishi wa umma wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tangu mdogo hadi mkuu wao, ajiulize anajifunza nini katika kisa hiki. Wewe Mtanganyika kama mimi na wewe Mzanzibari, kesho haupo, utasimuliwa kipi? Leo MwAnA kWeTu anamsimulia Henry Ramadhani ambaye sikuwahi kumuona, lakini watu mwaka huu wa 2024, miaka karibu 20 iliyopita, leo anazungumzwa. Je, wewe watu watakusimulia kipi? MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu, KUMBE TULICHELEWA KUINGIA SERIKALINI. Jina langu ni Adeladius Makwega, nasema ahlan wasahlan.
Asitukute tukiwa bado naye nasi watu wa leo
Wakati Yesu akirudi kuja kuhukumu hii dunia,
asitukute tukiwa bado kwenda naye.
hatujajiandaa kwenda naye huko kwenye makao yale ya milele.
Nuhu alifanya kama vile alivyoagizwa na Bwana.
Akaitengeneza safina kama Bwana alivyomwagiza. Wengi walimcheka Nuhu, lakini hakujali.
Tazama safina ilipokwisha, madirisha ya mbinguni yalifunguliwa.
Nazo chemchem za maji zilifunguliwa, maji yalijaa kila sehemu ya nchi.
Hizo ndipo wakaanza kulia wakisema, Nuhu, tufungulie, kwani Baba Nuhu.